Habari zenu ndugu zangu, mashabiki wangu, wapenzi wa kazi zangu. Nimekuja kwa masikitiko makubwa kuja kuongea na nyinyi kutokeana na baadhi ya kazi zangu ambazo zote mnazozipata kulingana na vile ninavyoanza kazi, alafu mwisho wa siku mnaona ya kwamba anashindwa kumalizia. Ni kweli masikitiko makubwa sio kwenu tu, lakini hata pia na mimi naumia. Najua siku zote ugumu wa maisha unaweza kumpelekea mtu kuonekana vibaya, na watu wanaweza wakamjaji kwa sababu wajui yapi anayoyapitia. Ni masikitiko makubwa sana kuona nafanya kazi, najitahidi sana kujituma kwenye tamthilia hususan za Kiswahili ili kuweza kubadilisha mfumo wa filamu zetu nchini Burundi, lakini kabisa nakosa sapoti, na mwishowe inakuja kufikia na kuja kushindwa kabisa kuendeleza kazi ninayoianza. Labda yote niseme ni kulingana kutokeana na sapoti. Ninakosa sapoti kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kila mchezaji yote anayecheza katika tamthilia yangu niweze kumpa mkataba, na ndiyo kwa maana muda mwingine inatokeana kwa ukosefu wa wachezaji, hata pia kwa ukosefu wa fedha, ili kuweza kuhakikisha kazi inaenda salama. Kimoja tu nataka kuwajulisha ya kwamba nimebadilisha mfumo. Naombeni samani kwa sababu Mtaa kwa Mtaa itakwenda kusimama ndani ya miezi 3, na katika miezi 3 hiyo nataka kufanya tu filamu za kuisha ambazo hazitokuwa tamthilia. Kwa lugha nyingine labda niseme zinaitwa single movie. Ninataka kutengeneza single movie na muda sio mrefu nitawaletea filamu ya kwanza. Naombeni mnisapoti kwa kuweza kuiona, kwa kuweza kushare. Vile vile naombeni wadhamini kuweza kuniamini ili kuweza kunidhamini niweze kufanya kazi ambazo ni bora, zenye sound nzuri na quality iliyo bora, na kuwaletea casting ambazo ni nzuri zaidi. Yote kwa yote, kilio changu ni kuhakikisha napandisha bendera ya nchini kwetu Burundi kimataifa kupitia filamu zetu za Kiswahili. Naamini kwa pamoja na umoja nitafika. Japo kuna baadhi ya wengi ambao hawapendi filamu zangu kwa sababu nafanya za Kiswahili, lakini muweze kuamini ya kwamba nje ya nchi zinakubalika na watu wanazipenda na waamini kabisa kama ni nyumbani kwetu ndio tunafanya filamu kama hizo. Naombeni mniunge mkono, nisapotini mimi kijana wenu, naamini mtapata filamu nzuri kutoka kwangu. Mimi ni kijana wa nchi hii, mimi ni Mrundi, napenda nchi yangu na napenda sana kuwakilisha nchi yangu kimataifa. Naamini kupitia filamu zangu za Kiswahili pia ninaweza kupeperusha bendera ya nyumbani kwetu kimataifa. Naombeni mnisapoti kama mtoto wa nchi, kwa sababu pia nina mapendo na mapenzi makubwa sana na nchi hii ya Burundi. Naipenda sana Burundi.